Vile hawa viongozi wenzangu wamesema, niliwaeleza ya kwamba Narok hii kwa mapenzi ya Mungu, tukishirikiana na viongozi wote, tutabadilisha hii Narok kwa miradi na mipango ya maendeleo. Muliniuliza ya kwamba mambo ya Mau Forest, kulikuwa na fitina nyingi ya kwamba Ruto akichaguliwa president atakuja kujaza watu Narok hii msitu. Si ilikuwa inasemekana hiyo story ama hamkusikia? Kulikuwa na propaganda nyingi hapa, watu ya porojo na fitina ya bure. Lakini Mungu ametujalia title deed ya Mau Forest mimi nimeleta, nimepatiana hapa Narok County. Fence ya kufence Mau Forest imebaki kidogo, vile huyu MCA amesema, hiyo mahali kidogo imebaki, tuna fence ndio siasa imalizike ya Mau Forest, watu watafute sera ya kupeleka mbele, wawache fitina. Vile vile mliniambia maneno ya Kedong hapa, mkasema hii Kedong pia kwa sababu sehemu ingine iko Narok, tupangane na nyinyi. Tumetoa ekari 10,000 tukasema ipatiwe watu wa Narok County. Viongozi wa hapa watajipanga, mtapanga watu wenu tuweze kuwapatia hiyo ardhi. Mliniambia maneno ya Amboseli, tumekamilisha. Hapa Narok inajulikana kwa mambo ya utalii, na tukakubaliana tunajenga international airport hapa Narok. Nilikuja nikaanzisha hiyo airport, kufikia mwezi wa 4 hiyo airport itakuwa imekuwa tayari. County government ya hapa watajenga ile terminal building, tutaendelea na hiyo kazi isonge mbele. Hiyo county sasa wajikaze, nitaongea na rafiki yangu Patrick ndio tuweze kukamilisha hiyo airport, tuweze kusonga mbele pamoja.